Alipoitwa kazi, alifika kwa kazi, akachukua kalamu aandike material, kichwa iliruka.
Troubled with problems. But after they came here, they believed in the Lord Jesus Christ, and today they have testimonies.
Ilikuwa stagnated for how long?
Nilikuwa stagnated for 10 years in one position.
For 10 years.
From there nikapata promotion from a lab technologist to a senior lab technologist.
Nilikuwa nafanya wiki 2 kazi inasimama. Venye papa alinifanyia prophecy, nilifika kumetulia, bosi akakuwa mzuri, mpaka saa hii niko kazi.
Ya imani nikaanza kudedicate kupata ujauzito. Within one month Mungu alikuwa amenibariki nikapokea ujauzito, na 2020 nikapokea mtoto wangu wa kiume.
Mzee alikuwa na uwazimu kwa muda gani?
3 months.
3 months.
Mi naenda kwa madhabahu. Na hiyo siku nikakuja nikilia, papa akanilocate.
Na sasa mzee ako aje?
Mzee nilifika kwa nyumba that day. Mzee akaniita, baby girl, umerudi.
Hey! Hey! Wapi shangwe